Namna moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa SENETA MAALUM RAPHAEL CHIMERA sasa anataka jukumu la kutoa basari kutolewa mikononi mwa wanasiasa na kuwekwa mikononi mwa serikali ili kudumisha hadhi ya elimu humu nchini. Nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Kwa mjibu wa Seneta Chimera, upo utepetevu unaoshuhudiwa katika mifumo ya kutoa ufadhili huu wa elimu, na itakuwa vyema iwapo kipengee hiki cha kutoa ufadhili huu utatolewa katika fedha za CDF na serikali za kaunti na kuwekwa mikononi mwa Wizara ya Elimu au Hazina ya Kitaifa na kutolewa moja kwa moja kwa shule ili kutoa nafasi murwa kwa kila mwanafunzi kusoma.
If we put all this money together into a kitty, not necessarily domesticated at the Ministry of Education, but give it to the Treasury and let us have schools getting these monies directly from Exchequer to go towards funding their capitation needs, and everybody accesses education. We make it free. That's the argument I'm actually bringing forth. Otherwise, we cannot sustain the bursary program as it is today, unless we find a way of streamlining it in a way every Kenyan benefits from real material financial support under a bursary program.
Kadhalika, kwa mjibu wa Seneta Chimera, kwa muda mrefu utoaji wa basari kwa wanafunzi umetumika kisiasa kuwanyima wanafunzi wafaao nafasi za shule, huku wanasiasa wengine wakilazimika kuingia mifukoni mwao kutoa fedha za shule, la sivyo wapoteze kura.
People have used the bursary as a political tool. Even when they're campaigning, suddenly you will find certain sentiments that they're saying, if you don't vote for me, then the bursary program will go away. Because maybe that guy is the initiator of that bursary program. And people sometimes, they perish because of lack of information. They believe if I don't vote Chimera, for instance, the bursary program he runs will go under. Yet it is a policy, it is in law. So also the way the bursary program is being administered nationally, it is not streamlined.
Chimera pia anataka bunge la kitaifa kutosimamia hazina hii siku za usoni.
Of money going towards scholarships and bursaries. If you look at CDF, give them 50 million per constituency, and they are 290. That's roughly another, looking at 2 billion thereabout.
Nikiarifia Runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.